Naitwa Sixtus Raphael Mapunda, mbunge wa jimbo la Mbinga mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Ya Mheshimiwa, mko Dodoma kwa maana ya bunge la budget sasa, na nafikiri jana mlikuwa mnajadili bajeti ya elimu. Tuanze kwanza kwa hapo, swala la elimu likoje katika jimbo lako la Mbinga?
La kwanza nianze kusema ni shukuru sana serikali ya awamu ya tano. Imejitahidi kuwekeza sio tu kwenye miundombinu ya elimu, pia katika suala la kuwawezesha kila mwenye uwezo wa kusoma na anataka kusoma asome shule ya msingi mpaka sekondari bila malipo. Haikuwahi kutokea hiyo siku za nyuma. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ya maendeleo kwenye nchi yetu. Lakini kwenye jimbo langu kuna kitu serikali imefanya kikubwa sana. Kwa mfano, toka tumepata uhuru mpaka mwaka 2018 19 hakukuwahi kuwa na sekondari ya Ruiko. Hakukuwahi kuwepo. Wote walikuwa wanakwenda pale sekondari mjini au waende wakasome Mbambi au waende wakasome Makita. Lakini serikali ya awamu ya tano iliongeza nguvu kwa wananchi. Wananchi walianza kujenga ile sekondari ilikuwa na bloku mbili tu. Serikali ikaingiza milioni 65, baadaye ikaingiza milioni 100 kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa, ofisi za walimu pamoja na maabara. Sasa hivi ile sekondari kati ya sekondari bora na nzuri sana kwenye jimbo langu la Mbinga mjini. Ukiondoa hivyo, imepeleka pesa zaidi ya milioni 80 kwenye shule ya Mateka, imepeleka hela hiyo hiyo Kagugu. Maendeleo ni makubwa sana, imepeleka hela hiyo hiyo Lifakara. Kwa hiyo tuna maendeleo makubwa sana kwenye sekta ya elimu katika maana ya miundombinu ya madarasa, lakini pia katika maana ya kuwawezesha wanafunzi wasome.
Ya, hiyo ni kwa upande wa elimu. Wakati unaingia unaomba ridhaa ya wananchi mwaka 2015. Yapi sasa ambayo kwanza uliahidi kuyafanya hasa kwenye huduma za kijamii? Tayari tumeshazungumza elimu, zingine kuna miundombinu, afya, maji, umeme. Kwanza hali ilikuwaje wakati unaingia na pia umefanya mambo yapi hayo?
Nilipoingia kulikuwa na hospitali ya wilaya ambayo iko chini ya halmashauri ya Mbuyula, lakini kulikuwa na kituo cha afya cha zamani sana kilikuwa kata ya Kiungu pale inaitwa Kalembo. Katika kipindi cha miaka mitano niliwahi kuuliza swali la kuiomba serikali, hospitali ya Mbinga mjini ilikuwa na hadhi ya kituo cha afya, sio hospitali ya wilaya, lakini baadaye ikapandishwa hadhi kwa hospitali ya wilaya. Katika kipindi hiki chote wilaya ilikuwa moja, maana ilikuwa wilaya ya Nyasa, Mbinga vijijini na Mbinga mjini, wote walikuwa wanahudumiwa na hiyo hospitali moja. Hao wote wakapata halmashauri zao. Halmashauri ya Nyasa ikapatikanika haina hospitali, halmashauri ya Mbinga vijijini imepatikana haina hospitali, lakini wote wanahitaji kupata huduma pale, na facilities ambazo serikali inapatia halmashauri zote katika uzito sawa. Nikaomba kwa sababu inahudumia hizi halmashauri tatu na vile vile inahudumia upande wa Songea vijijini inakopakana na mto Ruvuma, wao wanavuka kuja kwetu kutokana na jiografia jinsi ilivyo. Serikali ikatuelewa sana, ikatoa jumla ya milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kipya cha afya pamoja na vifaa vya matibabu pamoja na dawa, x-ray, theaters, vitanda na kila kitu pamoja na majokofu ya kuhifadhia maiti. Kwa hiyo tuna kituo kipya cha Kalembo kilichojengwa ndani ya miaka miwili, ukiondoa kile cha awali. Ukiondoa hivyo vyote, mimi mwenyewe nguvu zangu binafsi kupitia mfuko wangu na marafiki tumefanya kazi ya kushirikiana na wananchi pale walipoanza kujenga. Mimi kazi yangu ilikuwa napeleka vifaa vya viwandani, napeleka saruji, napeleka nondo pamoja na bati. Nimeshirikiana hivi katika zahanati ya Kagugu, nimeshirikiana nao katika zahanati ya Maganagana, nimeshirikiana nao katika ujenzi na kukamilisha kwa zahanati ya Kilimani. Tumefanikisha vile vile Iko katika haijafikia hatua za mwisho, lakini muda si mrefu tutafanikiwa. Tumeanza zahanati ya Mkwaya ambayo imefika hatua ya renta, sasa tunaelekea kwenye kuwezeka. Haya yote ni mambo ambayo nimefanya kwa nguvu zangu nyingi, tena nje ya mfuko wa jimbo, kwa mimi mwenyewe na marafiki zangu. Kuna mambo mengi tumeyafanya katika kipindi cha muda mfupi.
Hali ya miundombinu ikoje?
Hali ya miundombinu kwa kiwango kikubwa sana, kwa barabara kubwa ya kutoka Songea mpaka Mbinga mjini kuelekea Nyasa ni kiwango cha lami na kwenda vizuri. Barabara kwa kupitia TARURA pamoja na mvua zinazonyesha, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya kuunganisha kati ya Mbinga mjini na kwenda Litembo, kwa sababu kuna hospitali nyingine kubwa kule katikati maeneo ya Kindimba kulikuwa na tatizo kubwa sana. Ilifika kipindi barabara ilifunga kabisa kipindi cha mvua, lakini niliwasiliana na watu wa TARURA na meneja wa TANROADS wa mkoa, alipeleka timu yake, barabara imefunguka inafanya kazi vizuri, lakini wameniahidi mvua ikipungua watafanya matengenezo makubwa zaidi. Lakini kwa upande wa kutoka Mbinga mjini kwenda Mpepai mpaka kwenda kutokea Liparamba kwenda upande wa Nyasa mpaka Msumbiji, miaka ya nyuma ile barabara kipindi cha masika ilikuwa ipitiki kabisa, lakini TARURA amejitahidi safari kufanya kazi, barabara inapitika angalau kwa muda wote. Barabara nyingine unatoka pale Mbinga mjini unapita Rifakara, unakwenda Kikolo kutokea Kihungu, inaungana na ile inayokwenda Mpepai na Kitanda, au unakwenda kutokea Songea vijijini upande wa Peramiho, nayo imekwanguliwa vizuri, inatumika vizuri. Kifupi naweza nikasema ukilinganisha miaka mitano iliyopita na miaka mitano hii katika upande wa barabara, serikali imejitahidi sana. Katika upande wa huduma ya afya, serikali imefanya vizuri sana. Katika upande wa elimu imefanya vizuri sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hakijawahi kufanyika Mbinga. Kwa mara ya kwanza serikali ilitengeneza vyanzo vinne vya maji kwenye mlima wa Lupembe.
Kabla maji. Umezungumzia kwenye miundombinu swala la TARURA. Wale kuna huu mgawanyo wa asilimia kati ya TANROADS na TARURA kwamba TARURA wanapata asilimia 30 tu, alafu TANROADS wanapata zile asilimia 70 zilizobaki. Lakini ukitazama kiuhalisia majukumu ya TARURA yanakuwa kidogo ni makubwa zaidi kwa sababu wao wanaunganisha barabara hizi ambazo ni feeder roads. Madaraja nini sasa, lakini wanaeleza sasa kwamba bajeti ndogo. Kwa Mbinga hali ikoje kwamba mgawanyo huu mdogo unaathiri TARURA?
Kwanza labda hii niseme katika ujumla wake. Tunapoongelea miundombinu ya barabara ni national agenda, ni agenda ya kitaifa. Na hii agenda ukiangalia kwa makini imeanza miaka 20 iliyopita. Serikali hii ya CCM na ambayo sasa hivi rais wetu ndio alikuwa kwenye wizara kwa miaka mingi, ndio kwa maana mimi nimefurahi sana yeye kuwepo, na uhakika atakapomaliza hakuna barabara ambayo itakuwa ya vumbi katika maana ya mikoa na wilaya. Walianza kwa kuunganisha makao makuu ya mkoa na mkoa katika level ya kitaifa kabisa. Wamemaliza katika level ya kitaifa. Ukiangalia barabara zilizobaki kuunganishwa ni kutoka Kaliua kwenda ukaunganisha ukatokea Kigoma, na ile ya Nyakanazi upite Kakonko uje utokee Kigoma, ndizo zilizobaki. Na hii nyingine kutoka Tabora Sikonge Mpanda, na hiyo nyingine inayojengwa kutoka Rukwa Sumbawanga kwenda Mpanda Katavi. Hii ni barabara kubwa ambazo kweli gharama zake ni kubwa. Hata katika mgawe barabara ya lami na ya changarawe ni vitu viwili tofauti. Mimi binafsi yangu ninaamini hatua hii ya kwanza au mgawano hauna shida. Baadaye wilaya zote zitakuwa zimeunganishwa na mikoa yote. Sasa hutakuwa na haja tena ya kujenga barabara mpya kwa sababu zote umeshazijenga. Kwa hiyo itabaki kufanya repair zile barabara za lami, na barabara ukishajenga ni baada ya miaka 20, 15. Ni wazi taratibu resources zitahama kama zilivyohama sasa hivi. Baada ya kujenga barabara ya kutoka Dodoma kwenda Iringa unahitaji kuweka tena pale pesa. Ndio kwa maana unahamisha na kwenda kwenye barabara nyingine. Mimi naamini hii 30 baada ya miaka 5, hii mingine mitano ijayo atakayemaliza Rais Magufuli, tutakuwa tumeshafika TARURA kuwa na asilimia zaidi ya 30.
Okay,
Sasa kwenye maji sisi hatukuwahi kwanza kupata maji yaliyowekwa na serikali miaka mingi kwa sababu ya wamisionari walitengeneza, kulikuwa na Buda Otmar pale miaka ya nyuma ndio alitengeneza ile mifumo ya maji pale mjini. Baadaye akaja mamlaka ya maji mji wa Mbinga.
Wakawa na vyanzo vipya vya Lupembe ambavyo vilitumika toka zamani na halmashauri walikuwa na vikarabati. Kwa mara ya kwanza serikali imeingiza bilioni 1.1 kujenga vyanzo vipya vya maji vinne, kuongezea mfumo wa maji pale Mbinga mjini. Imejenga matenki mawili makubwa, tenki la Mwekela, tenki nyingine itakuja kujenga Lusonga, ili maji yakitoka pale Lusonga yasambae eneo la katikati ya mji. Na sasa hivi limeanza kujengwa tenki nyingine kubwa la maji kwenye mtaa wa Lusaka, ambao Lusaka maji yakifika kutoka kwenye vyanzo vinne, kwa sababu kule ni juu mlimani, itasambaza maji maeneo ya Bethlehem, Ruwiko na Matarawe. Kuna miradi mikubwa ya maji kama mradi wa Maganagana Kagugu, mradi mkubwa wa maji umeshakamilika, watu wanapata maji safi na salama. Na sasa hivi tayari serikali imeshatoa pesa kwa ajili ya mradi wa maji wa Miangayanga, mradi wa maji Luaita, mradi wa maji Rifakala na mradi wa maji Kitanda. Hivi vyote vitakwenda ndani ya muda mfupi, kabla ya mwezi wa 7 watu watakuwa wamepata maji safi na salama. Ninachoweza kusema katika kipindi hiki cha miaka 5, ahadi nilizoahidi mimi kama mbunge nje ya ilani ya CCM nimezitekeleza kwa 99%. Nimebakiza moja na maeneo mawili nitayamaliza ndani ya hii miezi miwili. Lakini kwa upande wa serikali wamekwenda over and above. Hatukuwahi kufikiri pale tutakuwa na jengo la halmashauri jipya la ghorofa moja zuri. Katika kipindi cha miaka 5, mkuu wa wilaya jengo lilikuwa limejengwa, ofisi yake ilikuwa imekaa zaidi ya miaka 10. Ndani ya miaka 3 ile ghorofa limeshajengwa vizuri, serikali imetoa zaidi ya milioni 250. Mkuu wa wilaya sasa anakaa kwenye ofisi ambayo miaka 10 ilikuwa kama gofu. Ndani ya muda mfupi. Ndani ya muda huu mfupi hatukuwepo kuwa na zahanati ya kisasa na kituo cha afya cha kisasa cha Kalembo chenye standard za kimataifa. Ndani ya miaka 3 haya mambo yamefanyika. Tulikuwa tuna shida sana ya mgao wa maji, kwa kiwango cha hali ya juu tumekwenda. Mbinga na Songea kwa ujumla haikuwahi kuona kitu kinachoitwa gridi ya taifa ya umeme. Ndani ya muda huu mfupi, ndani ya miaka hii 3 4, tayari Mbinga, Nyasa, Songea imeunganishwa na gridi ya taifa, umeme ule wa Makambako unaoelekea Mbeya, na sisi tunapata sasa hivi. Kwa hiyo ukikatika Tanzania nzima na sisi tunakatikiwa pale. Tukipata neema Tanzania nzima tunaipata. Kwa hiyo naweza kusema katika kipindi hiki cha miaka 5 watu inabidi watafakari sana kuona intelligence ya rais wetu, hasa katika focus ya vitu ambavyo katika hali ya kawaida tukuweza kuvifikiri: umeme, maji, afya, elimu. Hivi ni vitu vya hali ya juu sana ambavyo kwa wananchi ndio moja kwa moja unasema maendeleo ya watu. Unaposema maendeleo ya watu unaongelea maji safi na salama, huduma safi ya umeme, afya, miundombinu. Na hii nichukue nafasi kusema wenzetu wana kawaida ya kubeza. Wasema kwa nini tunajenga mabarabara? Wanasema barabara sio maendeleo ya watu, ni maendeleo ya vitu. Kwa nini tunajenga madaraja? Wanasema kujenga madaraja si maendeleo ya watu, maendeleo ya vitu. Mimi nichukue nafasi kusema hakuna kitu kinachoitwa maendeleo ya vitu ambacho hayagusi mtu. Hakuna maendeleo yanaitwa ya vitu. Uwe umejenga daraja, umejenga flyover.
Hoja yao ni kwamba unasema unapojenga barabara kwa gharama kubwa ama madaraja kwa gharama kubwa, let's say labda flyover pale, lakini ukuta mtu let's say mtu labda wa Tandale pale anaishi kwenye mabonde ya mafuriko ya maji au anakosa mambo ya muhimu, alafu wakati huo barabara imejengwa kama ili kama barabara haimsaidii moja kwa moja. Na hoja yao hiyo ikoje?
Sasa hii tunasema ni hoja ya kitoto. Ngoja nikupatie issue ikoje. Hela hutoka mfuko mmoja kwenda mfuko mwingine kwa kutembea mtu. Mimi nikiwa na milioni 1 hapa leo, ninataka niende nikaitumie nikanunue samaki Mwanza. Nikienda pale airport nikipanda bombadi ya dakika 45 niko Mwanza. Milioni 1 iliyotoka Dodoma leo hii milioni 1 imetumika wapi? Mwanza. Aliyenunua samaki pale siku hiyo hiyo amemlipa mtu wa baiskeli, siku hiyo amemlipa mtu wa nyavu. Kwa milioni 1 ya Dodoma kwa spidi sana ndani ya masaa 6 imekwenda kugusa watu 100. Ndio maendeleo ya watu haya.
Nina milioni yangu moja, naanza kuhangaika hapa na barabara mpaka nakuja kuikuta Mwanza. Siku ya pili nikaenda pale nikachukua samaki. Siku ya tatu ndio maendeleo unasema yanakwenda haraka sana kama miundombinu hii inakwenda kwa spidi. Ukijenga barabara ya lami, una uhakika bidhaa, chakula kitatoka haraka. Leo Sumbawanga kuna mahindi. Zamani kutoka Sumbawanga mpaka kuitafuta Mbeya ilikuwa ni shughuli. Haya magunia ya mahindi Dar es Salaam yatafika lini kwa watu wa Tandale ambao walimi? Ndio maendeleo haya. Wanakula nini? Wanakula mawe wale. Hawana hata tota moja la mchicha. Wanategemea si mahindi yatoka Sumbawanga. Sasa yanafikaje? Si lazima apite kwenye barabara, lakini akifika pale Ubungo anakutana na nini? Mtu anakaa pale masaa 4 kwenye foleni, ndio anaweka flyover, afike pale Tandale, ashushe mzigo haraka, arudi akachukua mzigo mwingine. Hiyo ndio maana ya maendeleo ya vitu ambayo ni maendeleo ya watu. Kwa hiyo hakuna maendeleo ya vitu ambayo hayamgusi mtu.
Tumalize na eneo la nishati na pengine hata kilimo kule Mbinga. Labda tuanze na nishati, hasa kwenye mradi wa REA Fedha 3 nadhani. Hii
Kwanza ni kwenye REA lazima, kwa sababu sisi REA ilitangulia kabla ya grid ya taifa kuja, imekuja baadaye, imekuja sasa hivi. Naweza nikasema nina kata nyingi tayari zimeshafikiwa, ingawa bado tuna struggle kwenda kwenye vijiji. Kwa hiyo ukienda kata ya Kiungu tayari umeme umefika, unakuja Kitanda muda si mrefu umeme utakwenda, unakuja pale Mbinga mjini hatuna shida, Mbangama umeme upo, Kagugu bado itaenda muda si mrefu, utakwenda Mateka umeme ushapita, Miangayanga ushapita. Ninakuwa nimebakiwa na Lwaita ambayo kuna baadhi ya vijiji tayari vimeshakwenda, lakini utapita pale Zomba muda si mrefu. Na juzi niliuliza swali, serikali imenihakikishia kwamba itatekeleza ndani ya huu muda wote mpaka itakafika Januari, Februari 2021 vijiji hivyo makao makuu yote ya kata yatakuwa na umeme. Lakini la pili, tuende kwenye kilimo. Sisi tunategemea sana uchumi wetu kwenye kahawa, kilimo cha mahindi na maharage. Na sasa hivi kuna baadhi ya vijiji wameanza kilimo cha alizeti na korosho wameanza kidogo. Kahawa kwa muda mrefu sana ndio imekuwa ni zao kuu la biashara na ndio lililobadilisha maisha yote ya Mbinga. Ukifika Mbinga ni tofauti sana na wilaya nyingine. Unaweza ukafika ukashangaa maisha ya Mbinga ni kama makao makuu ya mkoa, kwa sababu ya watu wa kule wanafanya kazi sana, mandhari hali ya hewa ni nzuri sana, na zao la kahawa limeboost sana uchumi. Kiasi kwamba huwezi ukakuta kule kuna nyumba ya nyasi, utatafuta sana. Kijijini kabisa utakuta nyumba ya bati tena safi, bati safi ya kiwango cha juu. Ndio Mbinga jinsi ilivyo. Sasa miaka hii mitano tulipata mushkeli kidogo. Matatizo yalikuwa mawili. Kwanza kushuka kwa bei ya kwenye soko la dunia, lakini pili kubadili mfumo kwenda kwenye vyama vya ushirika. Na ilikuwa vyama vya ushirika na soko huria, yani wewe unaweza ukanunua na kampuni yako kununua kahawa.
awali ilikuwa kwenye
Ilileta malalamiko makubwa sana. Kuna maeneo wananchi walilalamika, walikuwa wanasema wanaenda kwa mtu kipindi cha masika, wanakopa pesa, malipo yanakuwa kahawa. Sasa hela aliyokopa 100,000 wana equate labda na gunia 5 za kahawa, inapelekea mkulima kupunjwa. Sasa kusema no, hapana, tutengeneze utaratibu mzuri utakaopeleka mkauze kwenye vyama vya ushirika. Ilipoenda kwenye vyama vya ushirika tukapata changamoto kubwa sana. Kwanza, vyama vya ushirika kihistoria ndivyo vilivyosababisha wakulima kuumia na kudhulumiwa kipindi kile. Maana vyama vya ushirika vilikuwa na mabasi, vyama vya ushirika vilikuwa na malori, vyama vya ushirika vilikuwa na majengo makubwa. Lakini baadaye kutokana na utendaji mbovu wa management, vyama vya ushirika vingi vikafa na wakulima wakawa na kidai chama kikuu cha ushirika cha Mbiko hela nyingi sana. Na mpaka leo kuna baadhi ya hati za majengo ya chama kikuu cha ushirika kiko kwa msajili wa hazina, kwa sababu ilibidi serikali ilipe deni benki ili zile mali za ushirika zisichukuliwe, zisipigwe mnada na benki. Kwa hiyo iliporudi tena kwenda kwenye vyama vile vidogo vya ushirika, vyama vya msingi, vikawa bado havina mitaji, Havina experience ya kupambana na soko hili la sasa. Alafu vile vile zilikuwa hazina maghala ya kutosha ya kuweza kuhifadhi zile kahawa, hazina mtaji wa kuweza kununua kahawa leo leo ukampa down payment, ukampa advance, alafu kauze kahawa mnadani, baada ya miezi miwili uje umlipe malipo ya pili na malipo ya tatu. Vyama vilikuwa na hali ngumu, vikalazimika kwenda kukopa kwenye mabenki ambapo riba ya kwenye mabenki ya kibiashara iko juu. Ingawa hatukutetereka sana, lakini tungeweza kufanya vizuri zaidi. Hii sasa naweza nikatoa wito kwa serikali. Sasa serikali ijaribu kufanya kwa kupitia Benki ya Kilimo, ijaribu kuangalia sasa badala ya vyama vya msingi kwenda kukopa kwenye mabenki ya kibiashara, kwa sababu tuna uhakika kabisa kahawa ipo, wataiuza, itatunzwa vizuri, basi Benki ya Kilimo ikopeshe kwa riba ndogo ili wasikopeshwe kibiashara. Wakishauza kahawa yao, basi wanakata makato yao ili mkulima aneemeke. Mimi nina imani katika kipindi hiki cha miaka mingine mitano ya serikali hii ya awamu ya tano, kwa sababu imeondoa tozo nyingi zilizokuwa zinamsumbua mkulima wa kahawa kwa miaka, zilikuwa tozo karibu 26, zote zimeondolewa.
Yaani natoka anavuna kahawa yake mpaka na
Tozo 26 zimeondolewa zote. Rais ameziondoa zote kabisa. Kwa sasa hivi tumebaki kwenye changamoto ya production, uzalishaji we wa hali ya juu wenye tija na uhakika wa soko. Tukifika hiyo hatua, ninaamini ndani ya miaka mitano sita wakulima wa Mbinga watarudi kwenye ile hali ya zamani ambayo kipindi cha mavuno mwezi wa 7 wa 8 siku yetu tulikuwa tunashindana kupaki Land Rover 109. Baada ya mavuno ukikaa pale Mbinga mjini, mtu akija na baiskeli unamwona amepakia nyuma bati. Ukiona gari imekwenda kijijini na saruji. Tunataka turudi kwenye ile pride, ile heshima tuliyokuwa tumeizoea kutokana na zao la kahawa likifanya vizuri zaidi. Tuna imani litafanya vizuri zaidi, hasa kwa msukumo mkubwa sana ambao ameufanya Waziri Mkuu kwa kupitia our Research Institute pale TACRI. Sasa wabadili ile miche ile iwe ile ya zamani ya urithi ile imechoka sasa hivi. Sasa tuende kwenye compact ambayo tayari watafiti wamefanya tafiti zao za kutosha, wameona kwamba tukitumia hiyo compact inazaa haraka na inazaa matunda mengi zaidi. Tuna imani tukishirikiana na wakulima wakatuelewa, maana muda mwingine tunapata shida sana kutokana na tamaduni. Mtu anasema basi sasa nikate miti yangu hii nilishazoea, mwakani nitakula nini? Tumejaribu kuelewesha, hebu tuende kwa awamu. Kama una ekari moja, hebu anza kwanza na robo, unaipanda mipya, alafu unaikata nusu, unapanda mipya. Msimu ujao ukiweka interview ya miaka 4 kwenye shamba ambalo utalikata mara 4, una uhakika litazaa. Mwaka huu utapungua kidogo, lakini utaongeza nguvu kule. Mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, yote itakuwa imepanda juu. Utakuwa na robo tatu heka ambaye ina compact, ile ya zamani tutaifezi kwa mara ya mwisho. Tuna imani tutafika huko salama. Ukisema kama mwenyekiti wa chama ndio naweza nikaisemea vizuri zaidi, kwa sababu nimeshawahi kuwa mjumbe wa secretariat na halmashauri kuu ya CCM kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ninaijua vizuri. Kikubwa nachoweza kusema, mwenyekiti wetu wa chama amefanikiwa sana kukifanya chama kiwe cha yeyote, cha kila mtu. Zamani ilikuwa viongozi wakishachaguliwa huko kwenye ngazi za chini kule, wanapangana, na kuna maeneo uchaguzi ulikuwa ufanyiki kabisa. Kabisa ni kwamba mimi tayari nimeshakuwa mwenyekiti, ili nishinde mwenyekiti ujao napanga safu yangu chini, naandaa kabisa. Kwa hiyo inakuwa election without choice. Tunaenda kuchagua, lakini wanaotuchagua ni watu waliopangwa. Ilikuwa hivi, hii ameifuta kabisa. Kuna watu walikuwa wamepanga safu, majina wala kuyarudisha. Tumeona imekwenda vizuri. Kikubwa sana amerudisha nidhamu ya chama. Kuna chaguzi zimetokea hapa, kuna watu walikuwa wametoa pesa kwenye chaguzi za marudio kula ili washinde kula za maoni. Walikatwa, wa kwanza, wa pili, akachukuliwa watatu.
Uchaguzi mdogo uliofanyika Songea, uchaguzi mdogo uliofanyika Korogwe ni uthibitisho tosha. Waliokuja kuchaguliwa, kupitishwa na chama ni washindi watatu, sio wa kwanza wa pili. Kwa hiyo kura za
Unataka kusema Mheshimiwa Ndumbaro na Mheshimiwa Mzava na nufaika wa.
ni wanufaika wa mfumo wa haki. Ni mfumo wa haki. Mzava mdogo wangu tunafahamiana, yule hela atatoa wapi? Tumekuwa naye pamoja huku, tumesoma shule pamoja, tumekuwa kwenye youth politics. Mimi namjua Mzava na mimi ni wala tunafanana. Yani ukasema leo tupeleke kwenye heavy duty ya pesa tutatoa wapi? Sisi ni wazuri kwenye siasa, tunaweza kuongoza. Basi uzuri wa chama imefanya hivyo. Sasa hii ni credit kubwa sana. Jambo jingine, marekebisho ya katiba ya chama. Chama sasa hivi kimebadili mfumo wa kuwa na halmashauri kuu za taifa tatu kwa mwaka, sasa zinakuwa mbili. Kamati ya siasa ilikuwa inakaa kila mwezi, sasa kwa mwaka inakaa mara 4. Halmashauri kuu ya wilaya inapunguza gharama, lakini ukiondoa tu gharama, mtapata muda gani wa kutekeleza mlio azimia?
Hiyo inapunguza gharama pia. Kila siku vikao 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 vikao.
Vikao ni gharama, lakini vikao mnalazimika kuburuza vitu kabla hamjavitekeleza. Kwa hiyo ukitizama inafanya chama kinakuwa very standard, kinatoa kwanza nafasi ya viongozi wa chama ambao vile vile wanatumikia nafasi za kiserikali kufanya kazi zao vizuri. Kwa mfano, waziri huyo huyo ni mjumbe wa mkutano kule kwake, mbunge huyu ni mjumbe wa mkutano kule kwake. Sasa ukiweka vikao vinne kwa mwaka vya halmashauri kuu na kamati ya siasa vya kutoka kila mwezi, kutoka mwezi Februari mbunge yuko Dodoma kwenye vikao vya awali vya bunge la mwezi wa pili, na anaunganisha kwenye bunge la nani la bajeti mpaka mwezi Juni. Sasa ukiweka kila mwezi huyu utampata. Sasa kwa kiasi kikubwa amesaidia sana kuwafanya wale viongozi wa chama ambao wanatumikia nafasi nyingine waweze kubalance vizuri kufanya kazi za chama, kazi za wananchi.